Sijapata ile fursa mimi kuonana na Simba japo hata nimshike mkono hivi. Mimi sikufichi Bablai. Mimi Simba namkubali sana. Simba namkubali sana.
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Walimende mchuzi funza. Walimende mchuzi funza.
ALIKIBA BET.
Mi bwana naweza nikasema kwa ALIKIBA BET haiwezi kaje ikatokea.
Eh?
Mi bwana naweza nikasema kwa ALIKIBA BET haiwezi kaje ikatokea.
Eh?
Masuala ya kamari kamari haya.
Mambo ya kamari.
Vitu vikubwa sio kubeti. Mbona yako mambo mengi tu anaweza kafanya. Jinsi ya kuwasaidia wananchi, huduma za kijamii.
Kwani hiyo beti sio ya kusaidia watu? Si watu wana beti na wanapata hela.
Kwa sababu brother, huwezi ukaweka 500 ukapata milioni 10, wewe unaonaje? Ni sahihi unaweka 500 afu unapata milioni 10? Sio kitu kizuri. Japokuwa wenyewe wanasema unatafuta riski, lakini sio kitu kizuri. Yaani in short, Watanzania wasitegemee kwamba ALIKIBA atakuja kufanya kitu kama hicho. Alafu tangia muda ALIKIBA hana masomo. Unajua sio kwamba labda naongea hivi labda na nani sana ALIKIBA na Mkanja Diamond, sio kweli. Wote ni mabrother na wote ni wanamuziki wetu wa Tanzania, wanaitambulisha nchi yetu vizuri tu. Isipokuwa hawa wawili kuna mmoja wapo tangia zamani na inajulikana hapendi sifa. Sijui unanielewa brother. Sometimes naweza nikaenda hata chooni nikakuta choo kizuri kina gold gold nini dhahabu, afu nikajiself nikaposti. Yale mambo ya kishamba unajua. Yani automatically kuna vitu ambavyo vinavyostahiki kupostiwa. Sio kila kitu unapost inakuwa sio. Kwa hiyo for real anaga hayo mambo ya ajabu ajabu kwa kweli.
Sasa sinabidi afanye mambo makubwa kama hiyo ya ALIKIBA BET.
Brother, mambo makubwa sio mpaka kuanzisha kampuni kubwa ya kamari, sio kweli. Unaweza ukafungua hata kitu, hata sijui nikwambieje.
Kitu gani sasa?
Yaani anaweza akafungua hata vyuo vya kufundisha wanamuziki, kufundisha maproducer, bwana, akatafuta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia hata watoto yatima nini nini, ma project tofauti tofauti, na akaendeleza nchi yake na nchi yake kanufaika kupitia yeye, lakini sio mpaka kudili na masuala ya kamari. Alafu katika dini yetu hairuhusu kamari, sijui unaelewa.
Lakini pia ukiangalia kwa haraka haraka hata hiyo kampuni ya kubeti, vijana wengi wanaweza kabeti wakashinda mamilioni ya pesa. Ndio kusaidia huko vijana wanatusua maisha huko.
Unaona mimi hapa, mimi kama mshabiki wa ALIKIBA, yes, simshauri kitu kama hicho, hata kama atapata fursa hiyo eti kwa sababu Mondi kafanya kitu fulani naye afanye kitu fulani, simshauri. Yani kwa kweli kila mtu ajitetee kiupande wake, hata kama atakuja kukutana na shavu kama hilo, watu wanamdondoshea hela kibao mezani, mimi simshauri. Tuna hofu ya Mwenyezi Mungu, sawa. Mziki tunafanya kwa vile hatuna kitu, hatuna nyenzo zingine ambazo zinaweza zikatuingizia riziki. Mwenyezi Mungu ametujalia sauti na uwezo wa kuimba, kwa hiyo inabidi tutumie uwezo wetu, ila naamini inshallah Mwenyezi Mungu akibariki baadaye watu wanaachana na mziki, wanafanya mambo yao. Haimaanishi kwamba ALIKIBA ataendelea kufanya mziki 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 mpaka uzeeni kwake. Kwanza siku zote ukiwa na hofu na Mwenyezi Mungu huwezi kupituka. Labda nikuulize swali brother, simponde hii mtu mimi, ulishawahi kumuona ALIKIBA kavaa hereni?
Hapana.
Ulishawahi kumuona ALIKIBA labda kajichora chora matatu hivi nini? Ulishawahi kuona ALIKIBA na vavaa ovyo katika nyimbo zake?
Sidhani.
Nyinyi ni waandishi wa habari. Anaheshimu kazi yake. Na ndio maana hata nyimbo ya ALIKIBA, unajua sio kwamba na mponda Nasibu Abdul, no, mimi ni shabiki wa Diamond na pia ni shabiki wa ALIKIBA. Mimi ni timu mziki mzuri, lakini kila mtu anavyojiweka na ndivyo watu wanavyokuchukulia. Ila ukijiweka kiuniuni, watu wanakuchukulia wewe ni muhuni, rafiki zako watakuwa, yani mambo yako yatakuwa ni kihunihuni, sijui unanielewa. Kwa hiyo tunawaangalia watu tangia mwanzo walivyoanza mpaka leo walipofikia. Kwa kweli kuna mmoja unamuona, wote ni Waislamu of course, lakini kuna mmoja unamuona kabisa huyu anafanya kitu basi tu, lakini ana hofu sana na Allah, sijui unanielewa bro. Kitu kizuri kwa bwana Diamond kiupande wake, ameona ni maslahi kwake na ni mafanikio yake makubwa sana kuanzisha au labda kuingizwa katika hiyo Wasafi Bet, right? Ye ameona ni sahihi na kuna baadhi ya watu wameona pia ni sahihi. You never know, baadaye akaja akabadilika akatubu kwa Mwenyezi Mungu wake. Lakini kwa ALIKIBA ana hofu, hawezi akafanya kitu kama hicho. Na kabla ya huyo Dadi Nasibu Abdul, kabla ya Nasibu Abdul angeanza before Ali, sijui unaelewa. Lakini mwisho wa siku Ali natumai hizo proposal kwa Ali zilikwenda, lakini Ali kaona hicho kitu sio kizuri. Mimi naamini kwa mtu kama Diamond ni Muislam, babake Muislam, mamake Muislam, na amesoma dini yake ya Kiislam na anajua sheria na nguzo zote za Kiislam. Lakini yupo katika utafutaji, sijui unanielewa brother.
Simba huyo.
Ya Simba yupo katika utafutaji alikotoka mpaka alipo na anapoelekea, sijui unanielewa. Kwa hiyo ni changamoto za kimaisha, haimaanishi kwamba labda yeye Nasibu Simba Platnumz kujihusisha na masuala ya beti labda ndo anakuwa amemkufuru Mwenyezi Mungu wake, au labda ndo amekuwa katenda dhambi hivyo. Hakuna, yani kuna kitu ambacho anachokitafuta, alafu inshallah baadaye mambo yake yakiwa mazuri anarudi kwa Mwenyezi Mungu wake. Yani iko hivyo. Na labda una swali.
ALIKIBA kama ALIKIBA, kwa nini ALIKIBA yani hajitutumui sana kama Diamond Platnumz? Unajua Diamond anajitutumua sana, lakini ALIKIBA hajitutumui sana. Tatizo ni nini? Tatizo liko wapi kwa ALIKIBA?
ALIKIBA kwanza ni mkubwa, legend. Brother.
ALIKIBA ni legend.
Legend. Kitambo kwenye game. Afu ALIKIBA hana mambo ya kitoto.
Ni ALIKIBA.
Yes, simaanishi kwamba labda Mnyamwezi Nasibu ana mambo ya kitoto. No. Tangia zamani ALIKIBA hana mambo ya kujiproud proud, ni makubwa anafanya. Ukivuta record zake tangia enzi za 18 kipindi kila anaenda zake America kufanya collab na kina Rakeli, kina Fally Ipupa na yani yuko normal, ni msanii ambaye yuko normal. Haya, baada ya hapo akaingia mkataba na Mofaya kama vile yani
Lakini Mofaya ilikufa, ile Mofaya ilikufa.
Mofaya ilikufa, Mofaya haikufa, lakini yani unajua kila kitu kina, yani kila kitu kina mkataba wake. Haikumaanisha kwamba Mofaya haijafa, Mofaya inaendelea na vinywaji vipo vinauzwa, lakini mkataba ndo kwa hali mkataba ndo ulikuwa umekwisha, lakini sio kwamba Mofaya imekufa. Alafu na kuto wenyewe unasemaje,
Kujimombofai.
kujimombofai. ALIKIBA hizo hanaga. Ana mambo mengi bro, ana mambo mengi amefanya mengi mengi mengi, lakini sio kila kitu aweke on air, au sio kila kitu ambacho anafanya ALIKIBA basi Watanzania wajue. Vinavyostahiki Watanzania mashabiki zake kujua watavifahamu, ambavyo vingine havistahiki mashabiki zake kuto kujua basi hawatovijua. Lakini ana mambo mengi ALIKIBA amefanya, doesn't matter, sijui beti sijui nini, ana mambo makubwa. Bwana. Unajua brother, ukubwa wa pua si wingi wa makamasi. Yeah.
Nani mwenye pua kubwa sasa?
Bibi
Kwamba ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Nani mwenye pua kubwa kati ya ALIKIBA na Diamond Platnumz?
Mimi sitaki ugomvi hapo, wenyewe watajijua wenyewe. Nani ana pua kubwa makamasi yake madogo, nani ana pua ndogo makamasi yake mengi. Sijui unaelewa brother.
Sawa. Diamond anaweka wazi Wasafi Bet. ALIKIBA aweke wazi kitu gani watu wajue?
Diamond ameweka wazi Wasafi Bet ni kitu ambacho amekibrand yeye ili Watanzania wakijue East Africa, watu waelewe kwamba Mondi amefanya kitu fulani. So ALIKIBA hawezi akafanya kitu ambacho hakijakuwa attention bado. Kitu kitakapokuwa attention kwa ajili ya Watanzania kuelewa, basi wataelewa tu. Kwa hiyo kikubwa mashabiki wa Ali kama Ali na Watanzania kwa pamoja wasiwe na haraka. Mbona mambo mengi ALIKIBA amefanya mambo mengi makubwa tu. Sijui unaelewa, ambayo yanafahamika watu wameyafahamu, yasiyofahamika tu kama hivyo. Lakini wategemee vitu vikubwa kutoka kwa ALIKIBA. Lakini masuala ya
ALIKIBA beti.
Kwanza nikwambie, unajua sisi Waislamu waga tuna hofu na Allah, tuna hofu na Mwenyezi Mungu. Unajua hata mimi nafanya mziki brother, you know. So katika mziki wangu ambao unaofanya, nafanya lakini na hofu, nini hatma yangu, nini mwisho wangu, sijui unaelewa. Kwa hiyo nisifanye kitu kupitiliza nikamkufuru Mwenyezi Mungu. Simaanishi kwamba Mondi amefanya kitu kupitiliza kamkufuru Mwenyezi Mungu, hapana. Kwa hiyo naamini Ali ana hofu yake juu ya Allah, Mondi pia ana hofu yake, sijui unaelewa.
Sijapata ile fursa mimi kuonana na Simba japo hata nimshike mkono hivi. Mimi sikufichi Bablai. Mimi Simba namkubali sana. Simba namkubali sana.
Nakwambia haitotokea. Rudia tena save. Toka kimesimama kiama. Imeumbwa dunia mpaka itasimama kiama. Huyo msanii wako hawezi kuchukua BET. Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Walimende mchuzi funza. Walimende mchuzi funza.